Taarifa kutoka kwa Fabrizio Romano anasema Manchester na Brighton wamebadilishana nyaraka zote muhimu za uhamisho wa Carlos Baleba ambao una thamani ya paundi milioni 65 na add-on au bonus ya paundi milioni 5 ambayo inafikia paundi milioni 70, huku Baleba akisaini mkataba tayari baada ya kufuzu vipimo vya afya mpaka 2031 na kuna option ya kuweza kuongeza mwaka mmoja kwa Carlos Baleba ambaye anajiunga na Manchester United kwa ajili ya kuelekea kuisaidia klabu kwenye maeneo mengi ambayo kumekuwa na changamoto. Hivyo rasmi Carlos Baleba, michakato yote imekwisha kamilika. Kinachosubiriwa sasa ni pale kwenye matofali kuweza kutangazwa rasmi kwamba ni mchezaji wa Manchester United. Hii ni taarifa kutoka kwa Fabrizio Romano akisema karatasi zote za muhimu za usajili zimekwenda kwa pande zote mbili, kwa maana ya Brighton na Manchester wamekwisha kumaliza kusaini nyaraka zote muhimu. Kinachosubiriwa sasa ni zile picha tu za kuonyesha kwamba Baleba rasmi ni mchezaji wa Manchester United. Mbali na taarifa hiyo, kuna taarifa pia nyingine kutoka nchini Hispania. Diario Sport wanaripoti kwamba Balde ameripotiwa kwamba yuko tayari kuondoka FC Barcelona na amemwambia wakala wake Jorge Mendes kumtafutia klabu nyingine mpya, na Manchester United inatajwa ndio destination ambayo huenda akaenda Alejandro Balde akitokea FC Barcelona. Na leo Barca wamemwengua kwenye kikosi ambacho kinacheza mchezo wa ligi pamoja na Hector ni wachezaji mwingine ambaye pia si sehemu ya kikosi cha kwanza cha FC Barcelona. Sasa kuna mazungumzo yamekuwa yakiendelea kati ya Jorge Mendes pamoja na Manchester kuona mchezaji kama anaweza kupata nafasi, na swala la FC Barcelona kuamua kuto kumjumuisha kwenye kikosi inatoa picha kwamba ni rasmi Alejandro Balde atakuwa sio mchezaji wa FC Barcelona kuelekea msimu ujao, na destination wanasema ni England. Sasa hatujui atakuwa anaelekea England kwenye timu gani, lakini Alejandro Balde ni mtu ambaye kwa sasa taarifa nyingi zinatuonyesha kwamba anaondoka FC Barcelona na wanasema ni asilimia karibu 100 anaondoka FC Barcelona. Sasa Manchester wamefanya mazungumzo na Jorge Mendes. Kwa mujibu wa Diario Sport wanasema nani huyu Jorge Mendes amekuwa akiendelea kufanya mazungumzo na United kuona namna gani anaweza kukamilisha uhamisho wa Balde kutoka Barca kwenda Manchester United. Hii ni taarifa nyingine ambayo pia imepewa nafasi kubwa siku ya leo, na tukiwa tunatafuta mlinzi, lakini bado anasema Manchester haitompata kabisa Lewis Hall, na leo Lewis Hall ameanza kwenye mchezo kati ya Newcastle na Liverpool, na Lewis Hall alisalia kuwa ni target namba moja ya Manchester United, lakini kwa mujibu wa Talksport pamoja na Live Score wanatuambia Manchester bado ilikuwa inamtaka Lewis Hall lakini hawezi kupatikana. Sasa Yahoo Sports wao wanasema Manchester imeingia kwenye rada za kumtafuta beki Adrien Truffert kutoka FC Bournemouth kama alternative nyingine ya nafasi ya left back, na jina lake linakuja baada ya kupatikana kwa ugumu wa Lewis Hall kutoka kwenye klabu ya soka ya Newcastle United. Hivyo Manchester inamwangazia Adrien Truffert kama mtu mwingine ambaye wanaweza wakamsajili katika dirisha hili kama kwa sababu anakosekana Lewis Hall ambaye alikuwa anatajwa zaidi kwamba ndiye mchezaji ambaye Manchester wangeweza kumsajili. So hapo kuna alternatives zinabaki za walinzi kadhaa kabla ya dirisha kuwa linafungwa. Mmoja anapatikana Alejandro Balde kutoka FC Barcelona. Wanasema huyu ndiye mlinzi ambaye kwa sasa amebaki kwa asilimia kubwa za Manchester kwamba watamsajili katika dirisha hili, lakini mbali na hapo anatajwa sasa Adrien Truffert kutoka FC Bournemouth kwamba ni nyota mwingine ambaye Manchester wanaweza wakamsajili. Lakini taarifa kutoka kwa Manchester Latest anasema swala la kutafuta mlinzi wa kushoto limeendelea kuchukua taswira tofauti, huku Alejandro Balde akiendelea kuonyesha kwamba yuko juu zaidi kwamba anaweza kusajiliwa, na kuna asilimia 65 ya Manchester kuweza kumsajili Alejandro Balde, huku mlinzi kutoka FC Bournemouth, kutoka Kutoka RB Leipzig David Raum ni option nyingine ambaye yeye ana release clause ya paundi milioni 34. Huyu ni mlinzi mwingine ambaye anahusishwa na Manchester United, lakini taarifa mpya iliyokuwepo ni kuongezeka kwa mlinzi kutoka Bournemouth Adrien ambaye yeye ni mzoefu wa pale ligi ya nchini England na amekuwa akifanya vizuri katika klabu ya FC Bournemouth, na hii inakuja kwa sababu ya ugumu wa kuweza kuwapata walinzi wengine. Mtu kama Lewis Hall ambaye ameanza kwenye mchezo wa leo dhidi ya Liverpool inaonyesha namna gani kwamba huenda ikawa ngumu kwa Manchester kuweza kumpata Lewis Hall. Lakini kumekuwa kuna taarifa za kuhusu kumpata mshambuliaji ambako inaelezwa Manchester sasa wanataka kupeleka ofa ya kumsajili mshambuliaji Elias kutoka Shakhtar, huku maskauti wa Manchester wakiwa na ripoti wamekwenda kumtazama zaidi ya mara moja mchezaji huyu ambaye wanamuona ni kijana anaweza kuja kusaidia sehemu ya ushambuliaji, lakini shaka yangu ni kwamba Elias ana umri wa miaka 18, so labda ni sajili zile za vijana wengine ambao wanakuja, lakini scout wa Manchester wanapendekeza usajili wa Elias kutoka Shakhtar ambao unatajwa kwamba hautakuwa wa gharama kubwa. Kwa mujibu wa CaughtOffside wanasema huu ni mshambuliaji wa viwango vya juu kijana ambaye huenda akaja kuisaidia Manchester United katika eneo la ushambuliaji ambako wazi katika mchezo wa kwanza dhidi ya Hull City kukosekana kwa Sesko kulionyesha kwamba Manchester inahitaji kupata mshambuliaji mwingine ambaye anaweza kuwa na kasi na anaweza kufunga magoli. Hivyo Manchester inahusishwa pia na Elias kutoka Shakhtar, huku taarifa ya Jean-Philippe Mateta pamoja na Ivan Toney ikiwa imekaa kama kimya kidogo, na leo ni tarehe 23, siku zinazidi kupungua kabla ya dirisha kufungwa. Tafsiri yake leo tuna siku 9 kabla ya dirisha kufungwa, so siku zimezidi kupungua sana. Lakini sasa taarifa nyingine ambayo ipo leo kutoka vyanzo mbalimbali inasema nyota wa Manchester Ivory Coast Amad Diallo anaweza kukosa mpaka wiki 6 baada ya kupata jeraha mazoezini, na bado Manchester wanahitaji kufanya vipimo vya ziada ili kuthibitisha uhalisia wake wa lini atakuwa anarejea uwanjani. Amad aliukosa mchezo wa kwanza wa ligi baada ya kuumia mazoezini. Alicheza kwenye pre-season lakini ameshindwa kucheza mchezo wa kwanza wa ligi ambao ungeweza kumsaidia labda angeweza labda kusaidia namna gani, lakini sasa Manchester wanafanya assessment ya kujua zaidi ukubwa wa jeraha na lini anaweza akarejea, lakini taarifa za awali kwamba anaweza akawa nje kwa takribani wiki 6. Tafsiri yake ni mwezi mmoja na wiki 2, si ndio? Ina maana ni mpaka mwezi wa 10 sasa kurejea kwa Amad uwanjani, na hivyo huenda likawa ni pengo jingine. So hizi ndio update muhimu za wakati huu, lakini nikukumbushe tunaenda mjini na twende ride, na wewe ambao unatamani kuja kuisaidia United Insider, anaenda chini pale kuna link ya group ambayo inakupeleka kwenye group ya WhatsApp kwa ajili ya kuweza kuisaidia United Insider. Subscribe, like, share na comment. Ciao.